Zoezi la ujenzi hapa ni zoezi jingine, ni operation nyingine. Tumemaliza ile ya kukabili, sasa tunakuja kurejesha. Kwa hiyo hatutajenga hizi nyumba eti mwaka mzima tuko hapa, hapana. Ninataraji kibali tu kikishatoka, kishapata ridhaa ya serikali, mwezi huu wa pili tuanze hii kazi, mwezi wa 4 wa 5 hii kazi iwe imekwisha kukamilika. Na ikishakamilika basi tuhesabu kwamba janga hili la kitaifa lililotupata mwaka jana tumekwisha kulibeba kwa kadiri tulivyoweza, lakini tukiongozwa na Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake yeye mwenyewe, na mlimuona alifika hapa yeye mwenyewe na viongozi wengine wakuu, makamu wa rais, waziri mkuu mlimuona hapa, naibu waziri mkuu, lakini taasisi za dini, vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi walikuwa hapa na vyama vingine ACT tuliona walikuja, Chadema na wengine walikuja hapa, lakini na wadau mbalimbali ambao wamefanya kazi hii bega kwa bega. Lakini nimefurahi kwenye taarifa ambayo mmenipatia, mmeniambia bado pia kuna stock ya bidhaa za ujenzi zilizochangiwa. Tulichangiwa hapa simenti, nondo, bati, viko hapa na hivyo navyo vitaingizwa kwenye hesabu, na mmeshaanza kunipa taarifa mwelekeo wa mahesabu utakavyokuwa. Kamilisheni haya yote, na mkisha kamilisha haya yote sasa kazi hii ya ujenzi wa nyumba iweze kuanza kwa haraka. Tunashukuru wenzetu wa Suma JKT kukubali kufanya hii kazi kwa operation, lakini tunao wadau wengine ambao tunaendelea nao na mazungumzo, huenda nao wakaja kutusaidia. Kwa hiyo tuseme kwa kweli jambo hili limebebwa kwa uzito mkubwa. Wito wangu ni kwamba kazi hii pia isimamiwe kwa viwango. Ramani imekwisha kupatikana na tumeshakubaliana aina ya ramani, tunasubiri tu vibali vitoke tuanze kuitumia, lakini usimamizi wa umakini wa kuhakikisha nyumba hizo zitaendana na thamani tuliyoikusudia, ubora wake utakuwa unaendana na thamani tuliyoikusudia. Hata kama tutapata wadau wengine ambao watakuja kushirikiana na sisi, wasifikiri wanakuja kufanya mradi wa aina aina tu ya kawaida. Hapana. Kama kiwango kitakachojengwa na serikali ni hiki, na mdau mwingine akija anatakiwa compromise na viwango vyetu. Tunachotaka hapa kije kutoka kitu ambacho kila Mtanzania, na sio Mtanzania tu, na mataifa mengine ambao wamekuwa wakituangalia kila siku, wajue hii serikali yetu ya awamu ya 6 inafanya mambo yake kwa kuzingatia viwango na ubora ule ambao serikali ingependa kuwa nao kila siku katika kuhudumia wananchi. Jambo la msingi hapa tusisahau, tunapoendelea na ujenzi wa nyumba hiyo, miundombinu ya huduma. Mmeniambia mmetenga karibu viwanja kama 17 kwa ajili ya miundombinu ya huduma. Mmeniambia majirani wametupa ekari kama 15. Sekondari ijengwe, shule ya msingi ijengwe, lakini lazima tuwe na zahanati kama sio kituo cha afya. Makazi haya baada ya muda patakuwa ni eneo lenye wakazi wengi, na tunapenda huko mbele basi tuone tu kwamba hili eneo miundombinu hiyo ya huduma yote ipo. Mmesema mmeweka eneo kwa ajili ya kituo cha polisi, safi kabisa. Mmesema mmetenga kwenye michoro eneo kwa ajili ya soko, huduma ya soko, vema. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunapoanza ujenzi, vile vya msingi navyo vianze kujengwa. Kwa mfano shule ya msingi na zahanati, hivyo ni lazima tuende navyo sambamba, vijengwe vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watumishi wa umma kuona kwamba fedha na kila kilichochangwa kwa ajili ya waathirika wenzetu wa Tanzania hapa sio kitu ambacho kitachezewa kwa namna moja ama nyingine, na hatutaruhusu fedha na chochote kile kichezewe kwa utaratibu ambao sio wa kiserikali. Hatutaki wizi, hatutaki utapeli, hatutaki. Tunachotaka kile tulichokipanga kiweze kufanikiwa.
Kuna eneo la zahanati na shule ya msingi, eneo la soko, eneo la uwanja, eneo la kituo cha polisi, vyote hivyo vipo. Kwa hiyo kuna eneo pale pembeni lina eka 15 lilikuwa ni la wananchi. Kwa hiyo wananchi nao wamekaa kwenye mikutano, wametoa zile eka 15 ziongezeke kwenye hizi eka 100.
Na wataalamu wameshaanza utaratibu wa kupapima ili lile eneo litakuwa ndio eneo la shule ya sekondari. Kwa hiyo ya msingi itakuwa hapa ndani, pale pembeni ndio itakuwa shule ya sekondari.
Ya sekondari.
Kwa wananchi nao walikaa, waliona kwamba kama kuna kitu kimepungua, waliona watoe eneo na wameshatoa, na taratibu mkurugenzi anaendelea nazo za kupima hilo eneo la kujenga shule ya sekondari.